Karibu sana mpenzi mtazamaji, leo katika Inspire Network pamoja na Hamasisha tupo na kundi la wajane jasiri ambao wamejiunga nasi leo katika session hii ambao tunaenda kujua zaidi juu ya programu yao ya Mjane Jasiri na kuweza kufahamu zaidi kutoka kwao. Naitwa Roda Lugazia na karibu sana. Tumefurahi sana kuwa pamoja na nyie. Kwanza shikamooni. Asanteni sana kwa kuja. Kwa hiyo naomba nianze tu moja kwa moja. Tunapoongelea mjane jasiri, je, mjane jasiri ni nani?
Jina langu naitwa Janeti Idi Mbwilo. Maana mjane jasiri. Mjane jasiri ni mwanamke ambaye amefiwa na mumewe, ambaye anajitambua na katika ugumu wake wa maisha au katika kufiwa kwake na mumewe ameamua kutobweteka au kukaa chini, akaamua kusonga mbele na kuangalia maisha yajayo, sio kurudi tena nyuma kufikiria kwamba nilimefiwa, nimefanyaje, kwa hiyo jinsi gani. Kwa hiyo akaamua kusonga mbele, na hili ndio tunalotakiwa wanawake kufanya, kwa sababu maisha bado yanaendelea. Kama tumefiwa, tumefiwa, lakini maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo tunatakiwa tusonge mbele. Mjane jasiri ni mwanamke anayejitambua na ameamua kusonga mbele katika maisha yake na kuangalia mbele, kumwangalia Mungu peke yake. Asante.
Asante sana mama, asante kwa kutupa uelewa juu ya mjane jasiri ni mtu aina gani. Natumai jamii na wote wanaosikiliza kwa sasa watakuwa na ile picha ya mjane jasiri ni mtu aina gani. Sasa ningependa kujua pia, je, hii program ya Unite Mjane Jasiri ni nini na mnajihusisha na nini na ni nini haswa mnafanya?
Kwa majina naitwa Peles Nyagawa, nipo kwenye programu ya Mjane Jasiri. Labda naweza nikaelezea kifupi kabisa kwamba Unite inahusikaje. Unite ndiyo iliyoweza kutukusanya kama wajane ambao tumefiwa na wanaume na ikatoa msukumo kwamba ili tuweze kuyatizama ya mbele. Yeye Unite akasimama kwenye nafasi kwamba lolote ambalo mnaliona linaweza likafikia malengo kama kundi, kama umoja, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwasapoti. Jambo la msingi kabisa ambalo tunaishukuru sana Unite kwa sababu mara zote tunapokutana, kwanza limetujengea hii Unite imetujengea upendo wa karibu sana kama umoja huu wa Mjane Jasiri. Imetujengea umoja wa karibu, imetufanya tuwe tuna share matatizo yetu, imetufanya kwamba Unite kwamba tunamuona kama ni mama. Yaani ni mama ambaye anatufanya tuwe na uelewa wa zaidi na zaidi kwamba baada ya kufiwa tusibaki kama wanyonge, tujione sisi ni jasiri, tujione sisi tunaweza, namna ya kusomesha watoto wetu, namna ya kusimama kwenye nafasi kama wazazi. Kwa hiyo Unite kwa kweli sisi tunavyoielezea tunaielezea kwa namna tofauti kabisa, kwa sababu imekuwa ndiye mlezi mkuu kwetu.
Asante sana. Kwa hiyo tumepata kufahamu mjane jasiri ni nani, tumepata pia kujua program ya Unite Mjane Jasiri ni nini na hawa Unite wamehusikaje katika kuleta kundi mpaka ilipofikia hatua hii. Ongereni sana kina mama kwa kazi kubwa. Ndiyo, sasa pia tungependa kujua, je, hii program ilikuwaje mpaka ukajikuta kwamba wewe ni mwanakikundi wa kundi hili la Unite Mjane Jasiri? Kwa nini wewe na sio mwanamke mwingine? Je, process ya nyie kuweza kujiunga na kuunda kikundi hichi ilikuwa ipi na ilikuwa vipi?
Mimi naitwa Edmary Chiota Mbetwa. Mimi ni mmoja kati ya wajane jasiri wa Unite. Nilipata mwaliko huu baada tu ya kufiwa na mume wangu. Nilipigiwa simu na baadaye nikatembelewa na mwakilishi akaja kunihoji. Kufiwa sio kitu rahisi, na hasa unapofiwa, kwa sababu msiba ni ghafla. Kwa hiyo hawa Unite waliingia kati yangu kwa kunikusanisha na watu wengine, marafiki ambao pia walikuwa tayari wameshapitia haya shida hiyo. Ninamshukuru sana Unite kwa sababu ilinileta pamoja na hao ambao Walinikaribisha wakaona kunielezea kwamba hiki kitu kinatokea kwa mtu yeyote. Waliweza kunifariji, wakatuweka pamoja. Kwa kweli nilifarijika sana na ninamshukuru sana Mungu kwamba alinikusanyika na hao wamama. Hao wamama ni watu wenye upendo wanaomjua Mungu na nilishirikiana nao pamoja mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ninashukuru sana Unite kwanza kwa wazo lao la kutukutanisha wamama tukiwa wajane. Maanake unapofiwa ghafla unakuwa hujui, yaani uanze na kipi, utaishije, utafanyaje, lakini wametupa ujasiri wa kwamba tunaishi pamoja, na sasa hivi tumekuwa jasiri kweli, wamama jasiri. Asante.
Kwa jina naitwa Maria Kitundu. Huyu Maria Kitundu ni mzee katika wazee wajane wa hapa, huyu ndio bibi yao. Mimi nilikuwa ni mjane wa siku nyingi sana, lakini katika ujane huu nilikuwa mwanakwaya mzuri sana kanisani. Bahati mbaya nikapata ajali, nikawa siendi mahali popote, nikawa niko tu ndani nimejifungia, nakaa naongea na wanyumbani. Ikatokea siku moja, bahati nzuri, mjane ambaye tunaimba naye kwaya akaja kunitembelea. Alipokuja kunitembelea akasema, mama, nimekuja kukubariki. Akanielezea mambo ya Unite kwamba sisi tunakutana Unite katika vikundi vyetu wajane, hatukai kama unavyokaa wewe. Akanielezea mambo ambayo yanatendeka Unite kwamba tunakutana, tunapata masomo mbalimbali, tunafundishwa na tunafahamiana na watu wengi. Sasa nikavutiwa, nikamwambia na mimi hili jambo nikilipata na mimi nitashukuru sana. Kwa hiyo akaniambia, unapenda kutoka? Nikamwambia ndio, napenda kutoka ili niweze kujishughulisha na mimi. Basi kwa kweli tangu siku hiyo alivyotoka Unite ikakumbuka kusema kwamba kuna mjane aliyetembelewa pale na bado anathubutu, anataka atembee miguu yake ikutane na wenzake na kwa kazi za mikono au kwa mawazo. Nashukuru hilo likafanyika. Kwa hiyo na mimi nikaunganishwa na watu wa Unite mpaka sasa hivi nilipo hapa, namshukuru Mungu, yanatendeka mazuri, masomo, kukutana, kufahamiana na watu ndio kitu ambacho nakishukuru kwa Unite. Mungu awabariki sana wajane mliothubutu na wajasiri.
Tumesikia mambo mengi sana ambayo Unite inafanya, pia ambayo kundi la Unite Mjane Jasiri limekuwa likifanya, na kwa mara nyingine pia napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wamama hawa ambao wamethubutu na wameona kwamba inawezekana na kwamba ujane sio mwisho wa maisha. Je, sasa tangu mlipokuwa mmejiunga na kundi la Unite Mjane Jasiri kumekuwa na manufaa gani tangu ambapo umejiunga katika kundi ambalo unaweza ukawaambia watu, unaweza ukatuambia?
Kwa jina ninaitwa Janet Mbwilo. Manufaa yaliyotendeka ni makubwa sana, kwa sababu tokea mwanzo tulikuwa na mambo mengi. Kwanza tulifundishwa habari ya masomo, tulifundishwa kila kitu, lakini zaidi sana tumeanzisha mradi wetu wa duka na tumeanzisha biashara yetu ya mboga za majani. Lakini mimi hasa leo nitazungumzia kuhusu duka kwa sababu mimi ndio muuzaji wa duka. Kwanza nina furaha sana katika Unite kutufungulia lile duka. Lile duka letu ni zuri, ni duka la tunaita wajane Brave Widow. Ni duka ambalo kwa pale kwetu ambapo tumeliweka ni duka la vyombo. Linavutia, lina vyombo vingi, ingawa wakati mwingine tunachotakiwa ni mchanganuo, yani jinsi gani ya kuweza kuchanganya biashara. Kwa hiyo pale tuna vyombo, tuna masamosi, tuna chupa ya chai, tuna kila kitu, tunauza pale. Na biashara ni nzuri, ingawa mwanzo unakuwa ni mgumu wa biashara. Lakini pia wakati mwingine tunahitajika tuwe na nguvu zaidi ya ziada, kwa sababu kuanza ni mwanzo ni unakuwa mdogo, tunatakiwa tukue. Na mpango wetu tunahitaji tukue, ikiwezekana tuweke kila kitu pale, kama ni vyakula, kama nini, kila kitu tuweke pale katika duka letu. Karibuni sana dukani kwetu. Tuna chupa za chai nzuri. Karibuni sana.
Narudi tena kwa jina naitwa Maria Kitundu. Huyu Maria Kitundu alipothubutu baada ya kukubaliwa kujiunga na Unite, Tulikaa pamoja na wajane wenzangu, tukajadiliana tufanye mradi gani ili tuweze kusonga mbele. Katika majadiliano yetu tulithubutu tukasema tuanzishe mradi wa mboga mboga, tulime sisi wenyewe badala ya kwenda kununua mboga za sokoni. Kweli tukafungua kibustani ambacho sio kibustani kidogo, kibustani kubwa, tukalima mboga aina mbalimbali, mchicha, chainizi, tembele, tukawa tunawauzia watu. Lakini changamoto ikaja ikatokea katikati, maji, unajua maji tunatumia maji ya bomba, ikawa maji hayatoki. Lakini baadaye maji yalivyoanza kutoka, tukaendelea na bustani yetu, tunalima mboga na mpaka sasa hivi tunauza mboga, japo soko ni gumu, lakini tatizo kubwa linakuja, mtaji wetu ni mdogo. Tukiongezewa mtaji au tukiwezeshwa, tunathubutu kupanua zaidi bustani yetu iendelee kushamiri kwa wajane jasiri, sababu tumethubutu na tunaendelea kuthubutu.
Asante. Kwa jina naitwa Wende Nyagawa, ni mwanamke mjane jasiri kwenye kundi hili la Mjane Jasiri. Manufaa niliyoyapata baada ya kuwa pamoja na Unite na wamama jasiri, ni mama ambaye nilikuwa nimekata tamaa, maana baada ya kufiwa nilipata shida ya kupata stroke, lakini nikajiona kwamba sitoweza chochote, siwezi kufanya chochote, lakini baada ya kuwa na wamama jasiri, ninajisikia ni mwenye furaha, ninayejiamini, nafanya mambo yangu vizuri na ninajituma zaidi na zaidi. Asante.
Mimi naitwa Judith Mgweno. Mimi kwa kweli yani nimefurahi kwenye kikundi cha United kukutana wajane, tunapeana faraja, tunapeana mambo mengi sana kwenye kikundi chetu. Yani namshukuru Mungu sana kuniingiza kwenye kikundi hiki cha United. Mimi hapa kwa kweli yani nimethubutu kiasi, yani kwa ajili ya United nina kishamba changu cha Linze nalima huko kwa ajili ya United. Nawashukuru sana, Mungu awabariki waliotuwezesha kwenye kikundi hiki cha United. Mungu awabariki sana sana.
Kwa jina naitwa Edmary Chihota Mbetwa. Kwenye manufaa tuliyopata katika kikundi hiki cha Unite, manufaa ni mengi sana. Na Unite walijipanga sana kwa ajili ya sisi wakina mama. Kwanza tuliletewa program ya kusoma. Tulikaa pamoja, tukaletewa walimu wakawa wanatufundisha Kiingereza, wakatufundisha mambo ya ujasiriamali, tumefundishwa jinsi ya kutunza pesa. Hiyo ilikuwa program moja. Tukaletewa tena program nyingine ya jinsi ya kulima, kutengeneza bustani kama wenzangu walivyosema, jinsi ya kufungua duka na kufanya. Zote hizo zilikuwa ni program za Unite. Tuna mambo mengi sana tumejifunza. Tulishai kuletewa mtu ambaye anaweza kutusaidia kutufundisha kwa ajili ya kukausha mboga, mboga mboga. Tuna vitu vingi sana tumejifunza kutoka Unite. Kwa kweli wametukusanya pamoja. Pia manufaa mengine ni ile kuwa pamoja. Yaani upendo wetu sisi wote hapa kina mama wajane umekuwa ni upendo mkubwa sana. Hata tunapokutana tunakuwa na amani na furaha tele. Yote hii ni kwa ajili ya Unite, walilifikiria ili wakatukusanya kina mama pamoja. Kwa kweli tuko na amani na upendo katika kikundi hiki. Na tunaomba wale wote mnaotusikiliza kwamba katika duka letu, mnajua katika biashara wateja ndio kitu muhimu. Tunawakaribisha mfike kwenye duka letu, mnunue vitu. Karibuni sana, mnunue mboga. Asante sana.
Mtazamaji, tumepata kujua mengi kuhusiana na hii program ya Unite Mjane Jasiri. Tunapenda kuwashukuru wamama hawa kwa utayari wao kuja kujiunga pamoja na sisi katika kushare stori zao na katika pia kuongelea programu yao inahusu nini. Tunaendelea kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, ni kazi kubwa mno. Na kabla hatujahitimisha kipindi chetu, ningependa tu muweze kutoa neno la ushauri, kwa sababu katika jamii yetu kati ya mambo ambayo ni yanasumbua sana na ambayo yanahitaji kuzingatiwa ni makundi haya ya uhitaji maalum, ambalo wajane ni kati ya watu wa kundi hilo. Ningependa kujua nyinyi kama wanawake wajane jasiri ambao mmethubutu na mmeweza, Je, mna neno gani kwa wenzetu wanaotuangalia na mngependa kuwashauri nini wanawake wengine ambao wanaona kwamba kuwa mjane ni mwisho wa maisha?
Kwa majina naitwa Peres Nyagawa, nipo kwenye hii programu ya Mjane Jasiri, lakini labda ningeshauri kwa nyinyi watazamaji kwamba Mjane Jasiri kama Mjane Jasiri tuna maono ambayo tumeyabeba, ambayo tunatamani kabisa tujulikane, tufahamike, lakini changamoto kubwa tunahitaji sapoti kubwa. Kama mlivyosikia miradi tunayo hiyo ya hilo duka letu inabidi kuongezwa mtaji kwa kweli, na ukizingatia changamoto ya biashara kwa sasa tunahitaji sapoti kubwa sana ili tuweze kabisa kusimama, tuweze na ukua na ushindani, ili tuweze kujimudu. Yani tunaposema tuna duka tuone kwamba linatusaidia na lina uwezo wa kutubeba sisi kama wajane jasiri katika kundi letu. Na zaidi ya sana hata kwa ajili ya bustani, ni kweli tumepitia mafunzo hayo ya kujifunza, lakini tunatamani pia kupata masoko ili tuweze kusupply sehemu nyingi, yani kuonyesha bidii kwamba tunaifanya hii kazi, lakini masoko yapo na watu wanakuja wanaona mboga zetu na wanatoa ushauri na namna gani ya kuweza kufikiwa na hizo mboga. Hilo ndo tunalotamani kama Mjane Jasiri. Tunatamani kwanza tufikie malengo ambayo kwa kweli siku moja kundi kama Mjane Jasiri tuonekane sisi tumesimama tukiwa tunajimudu kabisa ndani ya mioyo yetu, tukiwa tuko safi, hatuna manunguniko. Lakini mimi ni shauri tu kwamba kama mjane upo nyumbani ambaye umekaa, jione wewe unaweza. Kuna maisha baada ya kufiwa. Ona jambo lolote kwako linawezekana. Kufiwa sio mwisho wa maisha. Na ndio maana tunaomba hii ushauri kwamba tunatamani na sisi tukue, tustawi. Ni kweli mjane ni kundi maalum ambalo linahitaji msaada, linahitaji kusaidiwa, lakini tunachotamani sisi tupate support kwa kuwa tunavyo hivi tulivyoanza navyo, basi hivi hivi vipate kuinuliwa ili tuweze kufikia malengo ambayo Mungu atafurahia hata kutuona pia kama wajane jasiri. Asante sana.
Asanteni sana wanawake wa Unite Mjane Jasiri. Nimefurahi kuwa na nyie kwa siku ya leo. Asanteni kwa utayari wenu kwa kuweza kufika na kuweza kukubali kufanya mahojiano haya. Kipekee inafurahisha kuona kwamba hamjaamua kukaa nyuma, mmeamua kuthubutu na kweli mmeweza. Hivyo basi asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kushiriki. Tunawatakia kila laheri katika yale ambayo mnatamani kuyafikia. Ni matumaini kwamba Mungu ataweka mkono wake ili muweze kufikia lile lengo ambalo mnataka nyie kweli kulifikia. Na tuna imani ya kwamba pia mtu atakayesikiliza video hii, atakayeangalia video hii ataguswa na atawiwa kuchangia kwa namna yoyote ile ambayo anaweza akachangia kwa ajili ya kuweza kuendeleza lile jukumu ambalo liko mbele yenu. Asanteni sana na niwatakie siku njema.
Tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya mtoto wetu Conrad ambaye ametuona sisi wajane akaona kwamba kuna haja ya kushare na sisi. Ni kweli kabisa Mungu amesema kwamba utakapoangalia wajane utakuwa umemgusa. Tunaomba Mungu umguse, gusa kazi zake, gusa maisha yake na gusa kila kitu anachokishika kwa mikono yake. Na umbariki Mungu wetu Baba yetu katika uzao wake, na umbariki katika familia yake. Ponya magonjwa yote, mfalme wa amani, kwa sababu Mungu umesema kwamba tujaliane sisi kwa sisi, na ukasema pendaneni. Huu ni upendo wa ajabu ambao Mungu ameuleta kwetu. Sisi tunamshukuru kama Unite na tunamshukuru kama wajane jasiri. Tunamshukuru sana sisi wakina mama kwa sababu Mungu wetu Baba yetu yeye halali wala hasinzii. Kila tunachokiomba Mungu tunaomba kiwe cha kwake. Mbariki kila aingiapo, mbariki kila atokapo. Ni katika jina lako Mungu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Ninasimama kwa niaba ya kundi la Mjane Jasiri. Kipekee tunakushukuru sana mtoto wetu Conrad kwa baraka ambazo umeachilia juu yetu. Tumeshare na wewe vitu vingi mahali hapa, tumekuwa na mtoto wetu pia ndugu yetu hapa, Lakini sisi tunachotambua kwamba kushare kwetu sisi na wewe Conrad, huu ulikuwa ni mpango halisi wa Mungu. Kwa hiyo tunachotamani ni kukubariki sana sana. Tunakubariki yani kwa nia ya ndani ya dhati, na hii programu hata wale watakaoiona wakatujue kwamba sisi tumesimama katika hii nafasi katika kukukuza na kukuza kipaji cha kwako. Amen. Sasa.
Hello, Brother Conrad. Thank you so much for facilitating today's session. So with everything that you have facilitated, we thank God that the interview went well. We have also decided that we will bless the widows with 5 kilogram package of the Unite Sembe products as part and parcel of the funds that you sent for facilitation. Asante sana, Mungu akubariki.